Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba kombora la masafa marefu ambalo linaweza kurushwa kutoka katika bara moja hadi jingine ni la aina gani? Kulingana na rais wa Ukraine Zelensky, Urusi inatumia ardhi ya Ukraine kama ni uwanja wa majaribio ya silaha zake. Maelezo yote ikiwa ni pamoja na kasi pamoja na urefu yanalingana na sifa za kombora la masafa marefu la ICBM. Zelensky alisema baada ya shambulio la Alhamisi asubuhi kwenye jiji la mashariki mwa Ukraine la Dnipro. Maafisa kadhaa wa nchi za magharibi wameelezea mashaka yao kuhusu matumizi ya makombora ya masafa marefu. Hii ni mara ya kwanza kwa kombora hilo kutumika katika vita vya kijeshi duniani baada ya Marekani kuthibitisha. Anasema sasa swali, je, wanasema makombora ya masafa marefu yanaweza kurushwa kutoka bara moja hadi jingine ni aina gani na ni kwa nini matumizi yake ni muhimu sana? Wanasema kombora la masafa marefu linaloweza kurushwa kutoka bara moja hadi jingine ni la aina gani? Kama jina la ICBM linavyopendekeza, wanasema silaha hizi zimeundwa kurusha makombora kwa umbali mrefu sana. Kila kombora linaweza kubeba makombora kadhaa ambayo yanaweza tu kujitegemea na kulenga shabaha tofauti. Umoja wa Kisovieti ilikuwa ni nchi za kwanza kabisa kufanya majaribio ya ICBM mnamo Agosti mwaka 1957, lakini leo Urusi, Marekani pamoja na China pia zina silaha kubwa za ardhini pamoja na makombora hayo. Nchi kama vile Uingereza, Ufaransa, India, Israeli pamoja na Korea Kaskazini pia zina idadi ndogo ya makombora hayo ambayo yanaweza kurushwa kupitia nyambizi. Makombora ya masafa marefu yanaweza kusafiri masafa marefu na kuwa na kasi zaidi ikilinganishwa na makombora mengine yenye uwezo kama huo. Wanasema, je, makombora hayo yanaweza kuruka kwa umbali gani? Jibu ni kwamba kulingana na ufafanuzi wa kawaida, kombora la masafa marefu lazima liwe na kiwango cha chini ya kilomita takriban 5500 bila shaka. Baadhi ya makombora hayo yanaweza kusafiri umbali mkubwa zaidi. Inaaminika kuwa kombora ambalo lilirushwa na Urusi lilirushwa kutoka katika mkoa wa Astrakhan kusini mwa nchi hiyo. Makombora ya balistiki ya Urusi yanaweza kusafiri zaidi ya kilomita 10,000. Hii ina maana kwamba makombora ambayo yanarushwa kutoka katika eneo hili yanaweza kwambia kadhalika pia kinadharia kabisa kufika pwani ya mashariki ya Marekani. Pia wanasema kwamba inaaminika kuwa Urusi ilitumia kombora la RS mkwaju 26 Rubezh katika mashambulio ya nchi hiyo ya Ukraine katika jimbo la Dnipro. Makombora hayo yana kasi ya kilomita takriban 24,500 kwa saa, ambayo anakuambia ni takriban kilomita 7 kwa sekunde. Yanaitwa ni makombora ya balistiki kwa sababu yanarushwa kwa nguvu ya roketi hadi kwenye njia kuu ya angahewa na kisha kushuka kuelekea katika shabaha yake. Kutokana na hatua hiyo ambayo inaolipa kombora hilo kasi ya juu sana, teknolojia hiyo pia anakuambia hufanywa kuwa ni vigumu kudunguliwa ikilinganishwa na makombora ya cruise ambayo hayana kasi kubwa ya kusafiri kwa njia ya tambarare. Wanauliza tena, je, makombora ya masafa marefu ni makombora ya nyuklia? Jibu ni kwamba makombora ya ICBM yanaweza kubeba vichwa vya nyuklia au vichwa vya makombora ya kawaida tu. Bila shaka hakuna dalili kwamba kombora ambalo lilirushwa na Urusi lilikuwa limebeba kichwa cha nyuklia. Jeshi la anga la Ukraine lilitangaza kuwa silaha hiyo ililenga shabaha bila matokeo, lakini hawakutoa habari yoyote juu ya kiwango cha uharibifu au uwezekano wa majeruhi. Swali jingine, je, kwamba unahitaji gharama ya pesa ngapi kumiliki kombora moja la masafa marefu? Wanasema kwamba haijulikani ni kiasi gani cha pesa Urusi inatumia katika mpango wake wa makombora ya balistiki, lakini habari kuhusu matumizi ya Marekani inapatikana. Mwezi Julai, Pentagon iliidhinisha mpango mpya wa kuunda makombora balistiki kwa bajeti ya dola bilioni 140. Ripoti ambazo zimeonyesha kuwa gharama ya kuunda kombora moja la masafa marefu limefikia dola milioni 162. Silaha hizi zinachukuliwa kuwa ni ghali sana kwa viwango vyovyote na katika nchi zote zile. Swali jingine, je, Wanasema ni kwa nini Urusi ilitumia kombora hilo wakati huu? Wanasema kwamba ni zaidi ya siku takribani 1000 zimepita tangu uvamizi mkubwa kabisa wa Urusi nchini Ukraini. Wanasema kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo la Kursk nchini Urusi ambako wa Ukraini walikuwa wameteka zaidi ya kilomita za mraba 1000 katika shambulio la mwaka wa 2024, anakuambia likiashiria ongezeko kubwa la vita. Labda kwa sababu hii, kwa mara ya kwanza Rais Biden aliidhinisha matumizi ya mfumo wa makombora ya Atoms na kushambulia shabaha ndani ya Urusi. Makombora ya Scalp ya Uingereza pamoja na Ufaransa pia yamerushwa katika shabaha ndani ya Urusi. Hapo awali Urusi ilionya kwamba ikiwa Ukraini itatumia makombora ya masafa marefu kushambulia eneo lake, itatoa jibu ambalo litakalofaa. Jibu hilo linajiri huku Rais mteule Donald Trump akijiandaa kurejea ikulu ya Marekani. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba katika siku za uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini, wanasema ilikuwa ni Februari mwaka wa 2024, Anthony anasema kwamba kambi ya silaha za nyuklia ambayo alikuwa akihudumu iliwekwa katika hali ya tahadhari, anakuambia tayari kwa vita. Kabla ya hapo, anasema kwamba tulikuwa na mazoezi tu, lakini siku ambayo vita vilianza silaha zilikuwa zimewekwa tayari kabisa, alisema afisa huyo wa zamani katika vikosi vya nyuklia vya Urusi. Alisema kwamba tulikuwa tayari tumepeleka vikosi baharini pamoja na angani na kutekeleza mashambulio ya nyuklia. BBC inasema kwamba ilikutana na Anton katika eneo la siri nje ya Urusi ili kumlinda na haitafichua ni wapi. Pia wamebadili jina lake ili kutoonyesha sura yake kwa ajili ya usalama wake. Anton alikuwa ni afisa katika kituo cha siri kikuu kabisa cha silaha za nyuklia nchini Urusi. Ametuonyesha nyaraka ambazo zinathibitisha kitengo chake, cheo pamoja na kambi ambayo alikuwa. BBC haiwezi kuthibitisha kwa uhuru matukio yote yaliyoeleza, ingawa yanafanana na taarifa za Kirusi wakati huo. Wanasema siku tatu tu baada ya wanajeshi kumiminika katika mipaka ya Ukraini, Putin alitangaza kwamba vikosi vya kuzuia nyuklia vya Urusi vimeagizwa kuwa katika hali maalum ya huduma za mapigano. Anthony anasema kuwa tahadhari ya mapigano iliwekwa siku ya kwanza tu ya vita, na anadai kwamba kitengo chake kilifungiwa ndani ya kambi. Tulichokuwa nacho tu ni TV ya serikali ya Urusi, alisema afisa huyo wa zamani. Sikujua hatua yoyote hiyo na ikimaanisha nini. Nilitekeleza majukumu yangu moja kwa moja. Hatukuwa tukipigana vitani, tulikuwa tukilinda tu silaha za nyuklia. Hali ya tahadhari ilihailiwa, anaongeza, baada ya wiki 2 hadi 3 hivi. Ushahidi wa Anthony unatoa ufahamu juu ya utendaji wa siri wa juu kabisa wa vikosi vya nyuklia nchini Urusi. Wanasema ni nadra sana kwa wanajeshi kuzungumza na waandishi wa habari. Kuna mchakato mkali sana wa kuajiri, kila mtu ni mwanajeshi kitaaluma, hakuna askari, ameeleza. Kuna ukaguzi wa mara kwa mara na vipimo vya kugundua uongo kwa kila mtu. Malipo ni makubwa zaidi na askari hawapelekwi vitani, wapo ili kudungua au kutekeleza mashambulizi ya nyuklia. Afisa huyo wa zamani amesema maisha yalidhibitiwa vikali. Anasema ilikuwa ni jukumu langu kuhakikisha kwamba wanajeshi walio chini yangu hawatumii simu yoyote katika vituo vya nyuklia. Ni jamii ambayo imefungiwa, hakuna wageni huko. Ikiwa ungependa wazazi wako wakutembelee, unahitaji kuwasilisha ombi kwa huduma za usalama za FSB mwezi mitatu kabla. Urusi imekuwa ikifanya yote iwezekanavyo kujaribu kuzipima nchi za magharibi. Wiki iliyopita Putin aliidhinisha mabadiliko ya kanuni za nyuklia, sheria rasmi ambayo ilielekeza jinsi na ni lini Urusi inaweza kurusha silaha za nyuklia. Maelezo hayo sasa yanasema Urusi inaweza kurusha makombora hayo chini ya mashambulizi makubwa kutoka kwa makombora ya kawaida na nchi isiyo ya nyuklia, lakini kwa ushiriki au msaada wa serikali ambayo inamiliki nyuklia. Maafisa wa Urusi wanasema kwamba maelezo hayo hayazungumzii kikamilifu uwezekano wa kushindwa kwenye uwanja wa vita.
Pia wataalamu wengine wa magharibi wanasema kwamba silaha zake nyingi ni za enzi za Kisovieti na kuna uwezekano kwamba hazifanyi kazi kwa sasa.